Hamna kisingizio DC. Hapa si hatutoki leo. Yaani ndio tumefika hapa DC sisi. Leteni vifaa, leteni mafundi hapa. Hamna, kwa sababu nyinyi tatizo inaonekana tukitoka na nyinyi mnaenda kulala. Yaani ndio DC iko nilichokiona na mkurugenzi wako. Yaani hapa tukiwaacha, tukiwasikiliza hadithi zenu na nyinyi mnaenda kulala. Mbona umepigwa na butwa?
Tuna seti mkuu, tunaenda kuseti.
Mimi ndio sisi vibarua kuseti tumeshafika.
Lete mambo.
Vibarua kuseti ndio sisi. Pima. Yaani hapa hakuna hotuba, hakuna nini. Yaani hapa kazi. Wewe shika ramani. Wanaoshika mambo wako wapi wale wataalamu mateknishani wako? Majembe, masururu, nani takataka yote leta. Msaidie, nenda kule. Wewe unajua haya mambo. Ita tusaidie.
Atoke kwanza tuanze tuyachimbue.
Eneo hili ambalo panajengwa hospitali ya wilaya halmashauri ya Buchosa katika wilaya ya Sengerema. Kama mnavyojua, sasa hivi kwenye ule mpango wa hospitali 67 za wilaya, Buchosa wameletewa bilioni 1.5 ambazo zimeshafika, na ndio unaona kazi hii imeanza. Michoro imetengenezwa, layout imefanyika na kazi imeshaanza. Na tunachotegemea ni kwamba ndani ya miezi 6 ujenzi huo umekamilika na hospitali imeanza kazi na huduma zote za msingi zinapatikana. Kilio hiki kimekuwa cha muda mrefu kuwafikishia wananchi huduma karibu yao. Na maeneo haya ya wilaya Buchosa mnayafahamu, yana visiwa, ni mbali kidogo, ni mwisho wa wilaya kwenye mwambao wa ziwa Victoria. Kwa tunachotegemea ni kwamba wananchi sasa watakuwa na huduma bora zaidi za afya. Tulichokuja kufanya hapa leo ni kuanzisha huu utaratibu sasa kwa ajili ya majengo haya mapya. Ya mengine ya zamani yanaendelea. Kwa hilo ndio kubwa. Na sisi tunachoahidi mkoa wa Mwanza kama serikali kwa kushirikiana na wananchi na viongozi kwenye ngazi zote. Kwa sisi tunasema wajibu wetu huo tutautekeleza kikamilifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.